Ni saa 8 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, na leo ni siku ya tarehe 10, siku ya Ijumaa, mwezi huu wa 5 mwaka 2024, kutoka Visual Studio ya ofisi ya Mufti Samaha, Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Ibn Mbwana amewashukuru sana viongozi na wanachama wa taasisi ya Watanzania waishio nchi za nje Taawanu kwa kila wanachokifanya katika nchi hii tukufu kwa lengo la kuwasaidia Watanzania kwa kujenga misikiti, madrasa katika maeneo mbalimbali, visima vya maji vinavyowasaidia Waislamu na Watanzania kwa ujumla katika maeneo ya vijijini na vijijini, pamoja na kutoa misaada mbalimbali ya kielimu kwa wagonjwa na misaada kwa wahitaji mbalimbali, lakini hususan programu nzito iliyofanyika mwezi wa Ramadhani ya kutoa vyakula na futari kwa wafungaji maeneo mbalimbali humo nchini. Akizungumza baada ya kupokea taarifa ndefu ya taasisi hiyo iliyowasilishwa na viongozi wa taasisi hiyo ambao ni Alhaji Kamugunda ambaye ni mteule wa Mufti akiwa ni mjumbe wa halmashauri kuu, pamoja na Hajjat Bizahra ambaye ni mratibu wa mfuko wa Mheshimiwa Mufti wa maendeleo kimataifa na ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Taawanu.
Niwashukuru Taawanu juu ya kazi nzuri wanaoifanya, kwa sababu wakifanya jambo zuri la namna hiyo, maana yake wanatufanyia sisi. Kila sehemu ambayo wanasimama kwa ajili ya jambo kama hilo, maana yake wanatusimamia sisi. Lakini pia niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakinieleza hapa, kwa kazi ambayo wameifanya. Wamezunguka sehemu nyingi mpaka Zanzibar, mpaka mikoa mingi tu, na wamefanya kazi nzuri sana ambayo inaonekana na inaelezeka. Mimi nawapa moyo kwamba waendelee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kheri na atawapa nguvu na atawamiminia baraka njema katika jambo zuri kama hili.
Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ibn Mbwana akatanabaisha kwamba kama ilivyo desturi ya watu wema duniani wanaofanya mema mazuri yenye manufaa ya moja kwa moja na wananchi, wanaweza wakakumbana viongozi hawa na wanachama wa Taawanu na vizingiti, vigingi, majungu, mazingira ya fitna na watu wenye chuki ambao anasema ni kawaida yao pale inapotokea kuwepo kwa mwema anaoisaidia jamii. Akasema wazingatie kwamba huu ndio utaratibu alioumba Mwenyezi Mungu wa maisha ya watu wema tangu enzi na enzi na hata azali.
Wasifwe moyo katika kufanya kazi, kwa sababu jambo la kheri, Ibilisi anaingia, shetani anaingia, mahasidi wanaingia, watu wenye vijicho wanaingia, wasiokuwa na dini ambao wanataka kuvunja dini. Maana kuna watu wengine unamwona ana dini, kumbe hana dini, ni mtu tu kavaa vazi la dini lakini hana dini. Sasa watu kama wale wasiwafuate. Hata Mtume sallam kaambiwa na Mwenyezi Mungu, dharuhum wama yaftarun, yani waache hao na yale wanaoyazua na uongo wao wanaosema usema, achana nao, wewe endelea na kazi ambayo sisi tumekuamrisha.
Awali mwenyekiti wa taasisi hiyo ya Watanzania waishio nchi za nje yenye makao makuu yake mjini London, Alhaji Kamugunda ambaye ni mteule wa Mufti pia mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA, alitoa taarifa ndefu kuhusiana na shughuli mbalimbali za kidini, za kijamii na kadhalika zinazofanywa na taasisi hiyo humu nchini.
Kwa nafasi uliyonipa wewe Hajati Zahara, tulipata baraka zako kufanya kazi ya kupeleka futari, na kama tulivyosema tulipeleka futari, lakini na kujua mambo yanayoendelea kusudi tukuletea taarifa.
Ndio. Ndio.
Sasa tuko mbele yako kuleta taarifa yetu katika kata ya Potoa na pale nani kaskazini mjini. Tukakutana ule usiku, tulipata fursa ya kukutana na rais wa Kenya Ruto. Tukutana naye tukapiga na picha, tukabadilishana mawazo.
Akatualika Kenya, tukamwambia tena akakualika wewe, akasema mniletee mufti wa Tanzania, akasema tutamleta siku moja inshallah kwenda Kenya pale. Na tarehe 15 tulikwenda kufuturu Ikulu ya Zanzibar pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 21 tulifuturu Sinza kwenye kituo cha watoto yatima na kuwapelekea futari kavu na mbichi. Karibishwa Kigamboni, kuna mama yetu mmoja ni mke wa marehemu Sheikh Hemed bin Juma. Pale ana kituo cha mabanati, anahifadhisha Qur'ani na mambo mengine. Sasa pale tulikuta kuna matatizo ambayo alisema tukufikishie. Kile kituo wanaomba kipate usajili na kimefungwa, na anasema kikifungwa hiki watoto hawatapata huduma ile ya kupata masomo. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa muhimu sana, na yeye alitupatia jambo hili kama tulilete moja kwa moja kwenye ofisi yako apate msaada wa kusajili kile kituo haraka sana na kiendelee kufanya kazi. Lakini pia tukaenda Kondoa. Kondoa mjini kuna wenyeji walituelekeza kuna mama mmoja ameparalyze miaka 29. Alikufa mume wake, alipata habari za kifo cha mume wake, yeye akaparalyze. Kwa hiyo tulifika kwenye familia ile tukawafuturisha nao wakafurahi. Kutoka hapo tukaenda kata ya Bolisa. Pale tulikuta watu zaidi ya 150 wametusubiri, tukawafuturisha na tukawapa salamu zako na wakafurahi. Tukaingia mkoa wa Kagera tarehe 27 tukaripoti kwa shehe mkoa. Kesho yake tarehe 28 tukaenda wilaya ya Muleba, yani kama vile tunarudi nyuma hivi. Kule kuna vikundi mbalimbali wenyewe wanaitwa Hudamu Rahman, wana watu zaidi ya 200, alafu wana misikiti misikiti, tukawaunganisha sehemu moja, alafu kwa sababu tuna na katibu wa baraza pale na yuko Taawanu na sisi tumeshakuwa watu wa baraza, tukamwambia nao waandae watu 150 kwenye msikiti wa baraza. Kwa hiyo tuliwahudumia wale wa vikundi vikundi wa wilayani mle zaidi ya watu 300. Alafu tukarudi huku kwenye msikiti wetu wa baraza na shekhe wa wilaya alikuwepo na uongozi wa baraza, walitupokea vizuri, tukawapa sadaka zetu na tukawafikisha salamu zako. Tarehe hiyo hiyo tulipata na msikiti mwingine barabarani hapo, lakini watu wachache kama 50. Naona kama watu wachache, siku hiyo ikaisha. Tarehe 24 tukaenda wilaya ya Karagwe.
Aidha, Alhaji Kamugunda akaorodhesha misikiti mingi iliyojengwa na taasisi hiyo katika mkoa wa Tanga, Dodoma, Morogoro na mikoa mingine ikiwa ni pamoja na mkoa wa Kagera katika wilaya zake mbalimbali ikiwa ni pamoja na Bukoba, lakini wilaya ya Misenyi, Karagwe na hata Muleba. Aidha, kiongozi huyo akaonyesha visima vingi vilivyochimbwa maeneo mbalimbali humu nchini pamoja na misaada mbalimbali ya elimu iliyotolewa moja kwa moja kwa wanafunzi waliokwama ada pamoja na matibabu mbalimbali yaliyotolewa kwa watu waliokwama katika maeneo mbalimbali mkoa wa Dodoma, Manyara, Morogoro, Dar es Salaam, mkoa wa Shinyanga, Mwanza, mkoa wa Kagera na mikoa mbalimbali humu nchini ikiwa ni pamoja na Zanzibar, pamoja na programu mbalimbali za kuwasaidia wasiojiweza kwenye upande wa vyakula katika mikoa mbalimbali humu nchini na programu ya kuwasaidia vijana kwa kuwanunulia vifaa vya kuanzia kufanya kazi ikiwa ni pamoja na pikipiki, lakini miradi ya kuwawezesha akina mama kuanzisha miradi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Aidha akasema taasisi hiyo imekuwa ikifanya kazi sambamba na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania makao makuu, kwamba huko wamekuwa wakifanya mambo mbalimbali walioorodhesha mbele ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Pamoja na hayo, Alhaj Kamugunda pamoja na Hajjat Bi Zahra ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo wakaahidi mbele ya Mheshimiwa Mufti kwamba watanunua gari maalum, gari ya kisasa kabisa ambayo itasaidia kuongoza msafara wa Mheshimiwa Mufti ili kupunguza adha na kumfanya Mheshimiwa Mufti aweze kwenda kwa haraka katika maeneo mbalimbali yanayokwenda kumsahilishia kuwahudumia Watanzania na hususan Waislamu kirahisi. Mheshimiwa Mufti akaendelea kusema taasisi hiyo inafanya kazi za manabii, lakini kwa humu nchini anasema inafanya kazi ya kuisaidia sana serikali yetu tukufu, kwa kuzingatia kwamba serikali tukufu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika maeneo ya vijijini, katika miaka ya karibuni imelenga sana kutatua changamoto mbalimbali, lakini hususan changamoto ya umeme, lakini maji ambayo imekuwa adha kwa muda mrefu kwa Watanzania.
Kwa hiyo nyinyi mnafanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume kaambiwa, wewe usitazame watu waongo waongo na wazushi wazushi, wewe wala usife moyo, endelea na kazi. Kwa hiyo na nyinyi msife moyo, na Mwenyezi Mungu atamipandisha daraja, daraja yenu itakuwa ni ya juu kabisa kutokana na kufanya kazi kubwa kabisa aliyofanya mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mheshimiwa Mufti akaiomba serikali yetu tukufu na asasi zake zote pamoja na viongozi mbalimbali wa taasisi za Kiislamu na taasisi za kiraia wa Tanzania kwa ujumla, lakini hususan viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania makao makuu na mikoa, wilaya, kata na misikiti, kuendelea kushirikiana kwa karibu na taasisi hii ili Watanzania waendelee kunufaika na huduma nzuri na njema na endelevu wanazozipata kutoka kwenye taasisi hii adhimu.
Na mimi na ofisi yangu itamiunga mkono popote mlipo, itaendelea kuunga mkono na kuwapa nguvu, na kila jambo ambalo lipo sisi tutalifanyia kazi vizuri kuhakikisha kwamba yanapatikana mafanikio ya pamoja.
Akasema ni muhimu sana kwa Watanzania na kwa Waislamu kuziombea taasisi zote dua njema, taasisi zinazofanya kazi ya kuwasaidia Waislamu na Watanzania moja kwa moja katika mahitaji yao na kuwatatulia shida zao, taasisi mbalimbali ikiwa ni pamoja na TAAWANU na viongozi wa taasisi hizo, ili Allah aendelee kuwapa moyo huo huo na kuwapa uwezo na utashi wa kuendelea kuwasaidia Watanzania na kutatua shida zao.
Basi niwaombee Mungu, na hasa Hajat Zahra pamoja na Mzee Mkamgunda Alhaji. Naombea Mungu sana, fanyeni hii kazi.
Akabainisha kwamba uwezo, utashi wa taasisi hiyo hautokani na fikra za viongozi tu, lakini anasema huo ni utashi wa Allah. Mwenyezi Mungu kapanga hivyo, na kwamba katika kazi hizi Mwenyezi Mungu ameweka mkono wake mtukufu.
Hii kazi mpaka mmekuwa na moyo wa kufanya, maana yake mmeamrishwa na Mungu. Mungu ametia mkono wake, ni amri ya Mungu hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawajalia inshallah taala. Na tuwe tunawasiliana, tunapeana taarifa, tunapeana mizungu, mizungu maana yake tunapeana njia za kufanya. Basi mpaka Mwenyezi Mungu atatuletea kheri inshallah.
Taasisi hii ya TAAWANU yenye makao makuu yake jijini London inaundwa na Watanzania Waislamu waishio nchi za nje kwa lengo la kutumia fursa mbalimbali walizonazo huko ili kujenga uwezo wa kuwasaidia Waislamu na Watanzania walioko ndani ya nchi hii tukufu katika mikoa yote bara na pwani kutatua changamoto zao mbalimbali za kidini, za kiroho, za kiuchumi na za kijamii. Harith Othman Kusa Sadana Hato Ibn Mriva al-Polisi al-Iranji al-Ubayudi al-Usongwi al-Urombowi al-Unjeji al-Usalwi al-Wasinduwi al-Qadri al-Azhari. Wa shukran.